Mwinyi Zahera alitajwa sana kwamba bwana kocha pekee anayesubiriwa ni Mwinyi Zahera, Mwinyi Zahera, Mwinyi Zahera kufukuzwa.
Anayesubiriwa akasuka kwenye nini? Kwenye
Mwinyi Zahera kaanza kuindwa muda mrefu sana bwana Zahera, Zahera, na kuna time mpaka kama ikathibitishwa hivi kwamba
Yeah, wakamleta Ngawina Ngawina kwenye timu
kwenye timu
Na sababu za msingi ni kwamba hajaanza vizuri. Karibuni mechi 2 mpaka 3 alizosimamia akiwa na Namungo alifanya vibaya. Kwa hiyo ndio maana alikuwa anatajwa kwamba muda wote anatimuliwa.
muda wote anaweza kafutwa. Na taarifa ambayo itolewa na klabu ya Namungo usiku hapo jana, ambayo tayari ina jumla ya masaa 12 tangu imetoka, iliweka wazi ya kwamba taarifa kwa umma. Hii ni taarifa ambayo ilikuwa inakwenda kwa umma, ni kwamba uongozi wa klabu ya Namungo unapenda kujulisha umma kuwa umefika makubaliano na kocha Juma Ramadhani Mgunda kuwa kocha mkuu wa klabu yetu, akisaidiwa na kocha Ngawina Ngawina, Shadrack Nsajigwa na Vladimir Anienkuru. Aliyekuwa kocha mkuu Mwinyi Zahera amebadilishiwa majukumu, sasa atakuwa mshauri wa benchi la ufundi. Imetolewa na uongozi wa klabu ya Namungo FC tarehe 24 mwezi wa 10 2024. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Namungo kuhusiana na coach Mwinyi Zahera kubadilishiwa majukumu na kuwa mshauri wa benchi la ufundi wa timu hiyo. Hayo ni majukumu yake kuanzia hivi sasa. Nafasi inachukuliwa na kocha Juma Mgunda. Kwenye space ya nusu msimu nusu msimu, Namungo amebahatika kufanya kazi na makocha wa kigeni ambao walishawahi kupita kwenye timu hizi zenye hadhi, kwa maana ya kwamba Cedric Kaze, ambaye Cedric Kaze saizi yupo zake Kaizer, yupo na kocha Nabi, lakini pia Mwinyi Zahera amepita.
wa, yeah. Kaizer. Nabi.
Ni makocha ambao wote wanaonekana wameshindwa kuifanya shughuli ndani ya klabu hii, lakini heshima hiyo au jambo hilo anapewa mzawa Juma Mgunda.
Yeah.
Kwa kutazama tu Mwinyi Zahera, moja kati ya makocha ambao wamekuwa au alikuwa akiaminika sana kwa kile ambacho alikifanya Yanga, msema ukweli, exposure yake ambayo anayo, lakini Coastal yalimshinda na Namungo yalimshinda.
Polisi.
Shida wapi? Na Polisi pia.
Yeah.
Shida wapi?
Kwangu ni maarifa ya kocha ukilinganisha na uwezo wa wachezaji. Mi naamini Mwinyi Zahera kuna aina fulani ya wachezaji ambao wanahitaji kwenye timu yake, aina fulani ya timu ambayo ukienda si tu kocha ndio anayetakiwa kuipush timu, bali timu inaanza kuwa pushed kutoka nje ya uwanja. Hiyo ndio timu ambayo inamfaa mtu kama Mwinyi Zahera. Alienda Coastal Union, Coastal ilikuwa na hali mbaya sana. Quality ya wachezaji wa Coastal Union haikuwa kwenye ile standard ya kusema kwamba wanahitaji kocha ambaye tayari ana maarifa makubwa sana. Walihitaji kocha ambaye ana uwezo wa kuishi na wachezaji wenye material ndogo, akawa groom baadaye wakaja kuwa wachezaji wazuri. Alivyotoka yeye Mwinyi, tukaona amekuja David Ouma, mwalimu ambaye hakuwa na profile kubwa, akaweza kukigroom kile kikosi wakafika walipofikia.
Wakamaliza top 4.
Yes, wamemaliza top 4. Amekuja tukirudi sasa kwa Namungo. The same situation ambayo ilimkuta Cedric Kaze ndio imekuja kumkuta Mwalimu Mwinyi Zahera. Namungo ana expectations kubwa mno. Yaani wanaamini Namungo ukitoa wachezaji, lile jina Namungo linastahili kugombania top 4. Lakini ukitoka sasa kuangalia, okay, hawa Namungo wana watu gani ambao wanawawezesha kugombania top 4? Yes, by names wana mtu kama Meddie Kagere, by names wana mtu kama Shaban Juma Solda Bemba, wana mtu kama sijui Erasto Edward Nyoni, wana kina Frank Domayo Chomvi, wana kina Jacob Masawe, wana kina Pius Buswita. Yes, majina makubwa, lakini output yao uwanjani ipoje? Meddie Kagere huyu wa Namungo sio Meddie Kagere yule ambaye alicheza akiwa Simba Sports Club. Kuna sehemu kubwa sana ya Meddie Kagere ambayo imepungua ukilinganisha na Medi ambayo watu wengi walimuona hapo kabla. The same to Shaban Juma Solda Bemba. Inawezekana bado hajafika tamati ya kiwango chake, lakini anakoelekea ndio kule kule mwishoni. Erasto Edward Nyoni kuna sehemu ukifika unasema yes, yes, yani anamaliza soka.
Huyu anamaliza.
Kwa hiyo Namungo wamempa mwalimu vitendea kazi ambavyo ni tunaweza kusema havikidhi matakwa ambayo wao walikuwa wanahitaji.
Lakini mimi naomba ni challenge na naomba labda tujaribu kufungua vichwa tufikirie upya. Inawezekana Mwinyi Zahera, Cedric Kaze, si ndio? Kwa sababu walipita Yanga kuna standard fulani walifundisha. Inawezekana tunawapa kile kwa sababu walipita Yanga, tunaamini kwamba wana uwezo mkubwa. Lakini Yanga ya Zahera haikuwahi kucheza football ya heshima, isipokuwa ilikuwa ni strategical zaidi kwamba twende tukatafute matokeo tucheze.
Yeah. Yeah.
Cedric Kaze alivyokabidhiwa Yanga hakuwahi kuwa na football ya kiwango hicho ya kutisha. Inawezekana kupita kwao Yanga kuna ukubwa si tunawapa, lakini inawezekana wakawa ni makocha wa kawaida.
Sasa umesikia.